Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini na wataalamu wetu Injinia Mkinga, meneja wa TARURA wilaya, kwa hatua ambazo zimeshachukuliwa hapa sasa. Lakini tulipata taarifa juu ya uharibifu huu kupitia kwa Mheshimiwa Diwani, na amekuwa kwa kweli akinisumbua ndugu wananchi, ndio maana nimelazimika leo kwa muda huu wa saa za nje ya muda wa kazi kufika hapa na wataalamu ili kuona kazi inavyoendelea. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza kusema, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan tumejipanga kuhakikisha kwamba pamoja na mvua hizi ambazo zinaendelea, ambazo sisi wenyewe tuliziomba kutokana na hali tuliyokuwa nayo ya upungufu wa mvua ambayo ilipelekea tukawa na mgao wa maji, zimekuja kama ambavyo tulikuwa tumetaka sasa, na zimekuja kwa wingi kama ambavyo tunaona sasa kwamba maji yaliyokuja hapa yalikuwa mengi na matokeo yake yamesababisha karavati iliyokuwa hapa kuharibika, na hivyo mawasiliano ya hapa yameweza kukatika. Lakini hatua zimeshachukuliwa tayari, wahandisi wetu wamempata mkandarasi ambaye anatengeneza hapa. Tunaona japokuwa spidi, amesema alikuja na mashine ambayo saizi haipo, imepata hitilafu, na meneja mratibu wetu wa mkoa TARURA Injinia Mkinga shaelekeza hapa kwamba jioni na baada ya ziara hii wataalamu watakuwepo hapa kuhakikisha kwamba wanasimamia. Makusudio yetu ni kuona barabara hii inarudi katika hali yake katika muda usiozidi siku 5 kuanzia sasa. Na nishukuru sana wananchi pia kwa uvumilivu na kutuunga mkono na kuwa pamoja na Mheshimiwa Diwani. Tunajua kwamba hii ni adha imetokea, lakini pale panapotokea serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inazo fedha, na ndio maana mnaona wataalamu wetu wahandisi kwa haraka tu wameweza kuchukua hatua na kuweza kufanya marekebisho haya tunayoyaona. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwa uvumilivu, muendelee kutupa support na kuhakikisha kwamba nyinyi pia mnakuwa ni jicho la serikali, kuhakikisha kwamba mnaangalia kile kinachofanyika. Na nishukuru mmeniambia hapa nyinyi wenyewe, naona mmoja hapa ameniambia kwamba karavati lililokuwepo hapa lilikuwa ni dogo, na kwa taarifa nilizoambiwa na wataalamu hapa sasa tunaongeza ukubwa wa karavati itakao kuwepo hapa, kwa maji yatakuwa yanapita kiurahisi. Tunaamini katika kipindi hicho cha siku 5 ambacho wataalamu wetu watakuwa wanasimamia kwa karibu, tunaamini daraja hili litakuwa limerekebishika na wananchi mtaendelea na shughuli zenu kama kawaida.
Naitwa Mhandisi Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Ni kama ambavyo mmeona, kutokana na wingi wa mvua zilizonyesha, kalavati letu liliweza kuharibika na tumekwisha kuchukua hatua za haraka. Jana tumeleta mkandarasi na ameanza, tumeshampa ndani ya siku 5 hizi. Tutasimamia usiku na mchana hapa kuhakikisha kwamba mawasiliano yanarejea kama kawaida, na ndio jukumu letu la msingi kuhakikisha kwamba mawasiliano hayakatiki na huduma inaendelea kutolewa kwa jamii. Kwa kawaida watu tunaangalia tatizo lilikuwa ni nini. Tatizo lilikuwa ni kwamba mwanzo kalavati lilokuwepo lilikuwa ni dogo, lakini pia mvua zilizokuja zilikuja na uchafu mwingi ukaziba na maji yalikuwa mengi zaidi. Sasa tumeshafanya tathmini kuona ni nini sababu. Sababu ilikuwa ni huo uchafu na ule udogo ile kalavati. Kwa hiyo tumerekebisha hiyo kwa kufanya usanifu na tutaweka kalavati kubwa zaidi, kalavati line 3 lenye midomo yenye kipenyo cha mita 1.2 ambayo ni kubwa kuliko lile la mwanzo ambalo lilikuwa na kipenyo cha 0.6. Naam.
Asante. Hii barabara ni barabara kubwa ambayo inaunganisha mtaa na mtaa. Hapa tulipo tumekata mawasiliano kwa sababu huku ni mtaa wa Kichangani. Unapokuja huku unakuja mtaa wa Kinyerezi. Kwa hiyo kukatika kwa barabara hii kumeleta kutokuwa na mawasiliano kati ya mtaa na mtaa. Na ukiangalia sisi mitaa yetu inategemeana hata katika mambo ya kijamii, lakini pia kimaendeleo, shule, zahanati na vitu gani. Sasa mtaa huu unaonekana uko kisiwani. Wakitaka kuja zahanati lazima wapite hapa waende. Wakitaka kwenda shule watoto lazima wapite hapa waende wakapate huduma. Masoko yako huku, wao huku hawana masoko. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mimi nimshukuru DC pamoja na timu yake nzima, lakini nishukuru sana viongozi wa TARURA. Wamekuwa wepesi jamani, niseme tu nikiri. Zamani tulikuwa tukipiga simu, I say uharaka huu unakuwa sio mkubwa hivi. Lakini Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana.
Uharaka ndio tunaoutaka, wananchi wetu wanaotaka. Unaweza ukatengeneza barabara lakini sio kwa wakati mwafaka. Lakini the way mlivyofika ni kwa wakati mwafaka, ina maana mmetibu tatizo kwa wakati. Kwa hiyo hilo peke yake ninawapongeza sana sana, maana tumepiga simu as if tumesema tutoe tu taarifa, lakini cha kushangaza na cha ajabu respond imekuwa kubwa na ya haraka sana kuliko vile tulivyokuwa tumefikiria. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba msituchoke, bado tuna changamoto nyingi na hizi mvua zinazoendelea tutaendelea kuwapigia simu zaidi na zaidi. Niwashukuru sana TARURA, nimemsumbua sana Engineer Mniko, na yeye ni shahidi, mpaka usiku nilikuwa nampigia simu. Naambia naomba univumilie tu, lakini mimi huku pia siko vizuri. Na ni kweli amenisaidia mno kwa kuja yeye mwenyewe physical, lakini kwa kutuma kwanza vijana wake, lakini kwa kuifunga barabara, maana hii ilikuwa ni hatari sana. Chini kulikuwa na hall, gari zingine zikipita ni wabishi wanapita hivyo hivyo, kwa hiyo tungeleta madhara makubwa sana. Lakini akaifunga barabara haraka na kesho yake tayari mkandarasi akawa yuko site.